Jana kama saa 2 wakati naendelea na kazi, alifika mtu mmoja amevaa nguo nyeusi na kapelo, ameivuta mpaka usoni. Ghafla wakati amefika, nikasikia mlio wa bunduki unapigwa. Baada ya kuuliza hicho nini, akaniuliza wewe unauliza hicho nini? Baada ya hapo nageuka ili niweze kuingia kazini kwangu, maana nilikuwa kwa nje kidogo, nikapigwa kitu kama chupa la bia hivi shingoni. Sijakaa sawa, nageuka niangalie nani aliyenipiga, nikapigwa tena bapa la panga. Kila nikigeuka huku napigwa. Nataka nipigane niingie ofisini kulinda mali yangu, nikavutwa shati nikachaniwa, nikachoropoka kukimbia. Baada ya kukimbia wakawa wamefika wengine wawili. Sasa walipofika wale wawili wakaingia ndani, yule alikuwa na silaha akasimama nje ya ofisi yangu. Baadaye wale wawili wakaingia wakaanza kuchukua vitu, fedha, wakachukua sigara na vocha. Kwa hiyo vitu ambavyo baada ya kumaliza wakaweka kwenye limfuko wakawa wametoka. Wakati huo nimekimbia niko lami kule na waangalia.
Labda kiasi gani cha fedha alizoweza kuchukua?
Kimsingi kama kwa mfano kwenye M-Pesa nilikuwa nimetoka kutoa hela benki, lakini nilikuwa na kama na 2,300,000.
Jana mida ya saa 2 usiku kulitokea na mlio wa bunduki mbele ya duka langu na hudumu duka la dawa. Ghafla nikasikia bunduki ya pili, nikashtuka kufunga mlango. Kufunga mlango nikakutana na mtu amebeba bunduki, ananiambia lala chini, chuchuma hapo hapo. Akanipa ubapa wa bunduki. Funguo zikawa nilivyorudishia mlango, ikawa nje ya mlango, nikazivuta funguo, nikawahi kuzima taa. Nilivyozima taa nikaingia store. Store kwanza kuwachungulia, wanaanza kubeba vitu kwa jirani, wanapakia, wanasema weka chapu, weka chapu twende. Sasa walivyokuwa wanatoa yale maboksi wanajua kuna hela, wanakuja wanamwaga pale mbele ya duka langu, wanaanza kuokota zile hela. Na pia walibeba na nili sigara. Mimi nilichokiona ndio hicho. Na aliomba jeshi la polisi litusaidie. Tutakuwa na hofu ya kutafuta nanili maisha. Watu wanafunga mapema muda wa kutafuta hela, watu tunaanza kurudi majumbani. Tunakuwa na hofu ya kuweza kujitafutia riziki kwa ajili ya hali kama hii. Naiomba polisi iweze kushirikiana na kituo cha Manzese pamoja na wafanyabiashara itusaidie kwa hili. Jinsi lilivyojitokeza watarudi tena bila kutusaidia, bila kupaza sauti viongozi wetu. Hamna tutakachokuwa tunakifanya, tutakuwa tunafanya biashara kwa oga. Ikifika mida ya saa 2 unaweza kurudi nyumbani, na nyumbani unarudije barabarani? Nikitekwa, nikiporwa, umetafuta riziki kidogo upate watoto wale, unafika leo unaporwa na mtu, amani inakuwa haipo. Hivyo basi naiomba serikali pamoja na jeshi la wananchi tuwe na ushirikiano. Nawashukuru sana bodaboda. Bila bodaboda hawa majambazi tusingewapata, maana wale ndio wamefanya sapoti kubwa kuamulika bunduki zilikuwa zinaelekea, wakiwa walivyokuwa wanawafuata wanawarudishia risasi, bodaboda wanageuza. Lakini bodaboda nawashukuru sana. Mungu.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 2020 majira ya saa 2:30 usiku katika eneo la Manzese lililoko wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga, majambazi wawili ambao bado hawajafahamika majina wala makazi yao wenye umri kati ya miaka 25 na 30 waliuawa kwa kurushiwa mawe na wananchi wa eneo hilo baada ya majambazi hao kuvamia duka la M-Pesa na kufyatua baruti hewani kisha kumshambulia kwa mapanga, kumshambulia kwa kumpiga mabapa ya panga mgongoni mmiliki wa kibanda cha M-Pesa aitwaye Paulo Charles Nena mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa kijiji cha Rugera, na walimshambulia kwa lengo la kumnyang'anya pesa za mauzo. Majambazi hao waliweza kuiba pesa, kunyang'anya pesa shilingi 1,700,000 kutoka kwa mlalamikaji. Mbinu aliyotumia ni majambazi hayo kujaza baruti kwenye maganda yaliyotumika na kuyalipua kwa kutumia silaha aina ya shotgun na katika eneo la tukio limepatikana silaha moja aina ya shotgun ambayo imekatwa kitako na mtutu. Yamepatikana maganda matatu ya shotgun yaliyotumika kujazia baruti, vocha mbalimbali, vocha za mitandao mbalimbali. Na nitoe wito tu kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.